Yes, saluti nyingi sana. Yes.
Dakika 90.
Bwana, dakika ni 90 zilikuwa machozi, jasho na damu.
Kwa nini unasema
Watu wanasema kwamba Coastal Union Mangush na Simba Sports Club kwamba ni familia. Hiyo dhana waiondoe kabisa. Uliona game ya leo, baada ya goli la kwanza nikasema Mungu wangu we.
aibu hizi? Wanatuvua taulo ukweni hao.
Kwa hiyo mmeona ni mpira ambao jinsi ambavyo ulivyochezwa huwezi ukaweka relation kwamba hapa ni Sato na Sangara, hapa ni Dula na Abdalla, Beka na Bakari. Hapana. Coastal Union wana timu nzuri sana, na hii inaonyesha kwamba Coastal hawakuchukua kombe mwakani hiyo mwaka hiyo kwa bahati mbaya. Ni timu ambayo ni kongwe. Yes, kwa hiyo ina maana Simba Sports Club walipokuja leo walikuja kucheza na timu kweli, lakini niwapongeze viongozi, niwapongeze wanachama, niwapongeze mashabiki, lakini nipongeze timu nzima ya Stewart walivyoweza kufanya kazi yao vizuri mpaka game hii tuweze kuiwin.
Mzee wa sauti, kwani unasema mpaka Stewarts?
Stewart wametusaidia kulinda kila kitu, yani kulinda usalama, kulinda mambo mengine ambayo ili mradi, yani sasa hivi ni hivi, fanya chochote uwezavyo ili mradi Simba ipate ushindi, ili mradi tu Simba ipate ushindi, ila yani kwamba usifanye jambo lolote ambalo linavunja sheria za nchi.
Wamefanya nini?
Yes, kwa hiyo wametusaidia, washabiki wamekuja, wachezaji wamecheza vizuri sana. Performance ya ndani ya uwanja of course, kipindi cha kwanza ni game ambayo ilikuwa tamu sana. Dakika 45 za kwanza ni game ilikuwa tamu sana. Baada ya Mabad inabidi tukae naye chini, maana amekuwa anatufunga sana.
Bwana hatari lile shuti she.
Mabadi Maulidi Mabadi.
Imekuwa ni mara ya tatu hii kama sijasahau. Lakini ndo mchezo jinsi ulivyokuwa. Baada ya kushinda Coastal walivyojichanganya, baada ya kufunga lile goli la kwanza wakafanya nini?
Wakaamsha mashetani.
Wakarudi nyuma. Sasa kurudi nyuma na Simba Sports Club ya sasa hivi, ukirudi nyuma umekwisha, kwa sababu wana mfumo wa hizi namba mbili zinaingia ndani, zinacheza kama winga, wale wa ndani Chama, Libasse Gueye nini wana tena wanacheza katikati mle ya goalkeeper. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi sana ndani yake. Kwa hiyo katika watu wengi ndani yake unajikuta timu inakosa balance, yani mpinzani anashindwa ile afanyeje. Lakini katika kile hicho hicho kipindi cha kwanza kila mchezaji ameonyesha. Niwapongeze Coastal, kuna mtu mmoja anaitwa Bakari Msimu, sijui bonge la player bwana yule dogo mzuri sana. Wangesema Coastal wanacheza moja moja hivi bila kupoteza muda, kucheza marafu, of course wangetoka na kitu, lakini wamekutana na timu ambayo yenye hype ya hali ya juu. Kwa hiyo next stop, kituo kijacho Dodoma Jiji, tunawalipia wanyonge wetu shughuli walioshindwa. Kwa hiyo tunaenda kuwalipia. Kwa hiyo mnyonge wetu Yanga Afrika, mnyonge wetu tunawalipia Dodoma Jiji, tumewasikia malalamiko yenu. Kwa hiyo tunaenda kufanya smashing. Unajua smash? Kama umecheza mchezo mmoja unaitwa volleyball, kuna yule mtu anaitwa spike akifanya hivi. Kwa hiyo tunaenda kumfanya kitu kibaya Dodoma Jiji, yani ile bombing of Hiroshima and Nagasaki iliyofanyika mwaka 1945 ambapo hilo jimbo linaitwa Alsace na Lorraine. Yani ndio tunaenda kumfanyia wapi? Tunaenda kumfanyia
Nendeni kwa tahadhari.
Sasa hivi kila mechi tunaenda kwa tahadhari. Kila mechi tunaenda kwa tahadhari kwa sababu ubingwa huu hapa. Nikwambie kabisa, bado tunakimbizana na makombe haya. Tumeshachukua makombe matatu. Kumbe ulikuwa hujui. Kombe la mashabiki wa Simba na Yanga tulichukua, tumechukua kombe la Muungano, lakini tumechukua kombe la madada.
Ligi haijaisha.
Ligi haijaisha, lakini hilo linaonekana lipo wazi. Kwa hiyo bado tunapambana makombe haya. Kikubwa watu wengi tuendelee kuisupport timu yetu, tusijigawe. Bado kuna mtu tunamkimbiza kimya kimya, kwa sababu hivi kesho kuna mechi. Hapana, kesho ile amle
Yanga Afrika na Yanga Afrika na
tumebakiza sisi game ngapi? 6.
dhidi ya Dodoma, dhidi ya Mbeya City.
Wale wamebakiza game 4. Yaani mechi ya Singida unaitoa, mechi ya Pamba unaitoa. Yaani kuna hizi game 4. Ndio tunamwangalia mtani wetu mwanangu Chobwedo.
Kwa nini usitoe? Kwa nini usitoe?
Kwa nini unazitoa?
Beka na Bakari, Sato na Sangara, Dula na Abdalla. Mimi nakwambia kesho hamna mechi. Mechi tumemaliza kuiona hapa. Ndio maana mimi baada ya mechi leo nageuza.
Naenda kufanya ya kwangu.
Mengine tu.
Mengine naenda kufanya.
Hawezi kuteseka kutazama, pengine una nini kinaendelea kwenye.
Yani mimi mechi hata za mtani naangaliaga, ila mechi mbili na mwaka huu imeongezeka mechi ya tatu huwa sioni kabisa yani.
Kwa nini?
Yani mtani na Dodoma Jiji mechi hiyo siangaliagi kabisa. Mtani na Singida sionagi kabisa, yani sitakagi kabisa hata mtu anipe matokeo. Alafu kuna nyingine imetokeza hapa, mtani na Pamba na Mashujaa kwa mbali. Sasa juzi naanza kufuatilia. Je, ilikuwaje? Bado nipo kwenye research, ilikuwaje?
Ukaangalia.
Watu hawakukaa chini wakaongea kifamilia. Kwa hiyo naenda kufuatilia hivi ilikuwaje? Ni kwa mfano kesho hiyo haina haja eti naenda kuchunguza. Kesho hiyo hamna mechi.
Kwa hiyo mko juu ya msimamo kwa muda tu.
Of course tupo juu ya msimamo kwa muda, lakini wazungu wanasema hivi, he who laugh last laugh longer. Yule anayecheka mwishoni ndio anayecheka zaidi. Umenielewa? Aha, lakini nikwambie Simba Sports Club bingwa kabisa, mimi namuona ni bingwa kwa takwimu hizi na hesabu hivi. Mtu akikwambia bingwa mwambie kwa sababu gani, ili akupe vigezo. Sababu ni tarehe 17 Simba Sports Club tunacheza na Mbeya City. Tarehe 20 tunaenda Arusha kucheza na huyu huyu Coastal, si ndio? Lakini mtani wangu tarehe 21 anacheza na Azam, mechi ya CRDB Federation Cup.
Mwanza kwa
Yes. Anakaa siku tatu anarudiana naye huyo huyo Coastal. Na sasa hivi na huyo Azam.
Azam.
Na sasa hivi Azam kuchukua kombe la NBC anaweza akachukua, lakini rate yake ni ndogo sana. Kwa hiyo ametolea macho sana kwenye nini?
CRDB.
Kwenye CRDB. Kwa hiyo mtani wangu nikipiga hii hesabu hapa watagawana. Sasa atachagua.
Pita huko nipite huko.
Atachagua.
Kwa mnyama lazima mpite na kombe moja.
Sisi mawili kombe moja vipi? Mtani wangu huku atataka kwamba ngoja niwekeze nguvu kubwa. Mtaka yote kwa pupa ndo anakosa yote.
Kwa sababu yote.
Kwa sababu akija CRDB Federation Cup finali nitasema alhamdulillah nyama yangu imekuja. Akijivunja tutasema hapana, sawa, umejivunja sawa. Tuna dili na umu huku huku NBC. Kwa hiyo kuna mechi nne ambazo naona mtani wangu hapa anapoteza pointi. Kuna mwanangu Chobwedo, kuna mwanangu Namungo, kuna mwanangu JKT. Hizi mechi tusubiri.
Basi tukushukuru sana.
Basi shukrani sana ndugu zangu.